Wanasema Tubi Mohamed Tubi aende bunge? Wangapi wanasema Ruto two term? Ambeta hojja armaan ba'u guddoo gammachuu qaba. Ammoo nu gammachiisuu maltan. Isi obboleessaaf obboleettiin hojjaa waliin dhufte ka hojii jajjabduu hojjetanii obboleessi fudhatu moo obboleettii fudhata? Hojjaa duul deemtu ka duuli sun waraan qabu obboleessaa dur deemuu mal moo obboleettiin dur deemuu mal? Obboleessanii? Obboleessanii? Kwa hivyo tunasema Tubi to parliament. Tubi to parliament. Tubi to parliament. Asanteni sana. Ya mwisho, Ruto ametufanyia mengi. Wakati uliopita tulifanya yeye president. Hapa tulipigia kura 100%. Akasema kazini. Akasema kazini. Wangapi wanasema Ruto two term? Wangapi wanasema Ruto two term? Wakati wale watu ya kina Wamunyoro wakikuja hapa, muwaambie walete sitima, walete barabara na walete maendeleo. Wataweza kuleta? Wataweza kuleta? Kwa hivyo tunasema Ruto aendelee na Guyo aendelee, Guyo aendelee. Asanteni sana.
Huyu Raso anatosha ama hatoshi? Mimi nawakumbusha ndio mjue mtachagua nani. Tubi Mohamed, chama ni UDA. Hebu tuseme hivyo. Tuanze kwanza na Tubi Mohamed Tubi. Na ni kila mtu mpaka huko. Anaitwa Tubi Mohamed, chama ni tuweke makofi, niangalie hivi. Wacha tupatie spika wa
Asalamu alaikum. Yangu itakuwa machache na vile Bwana Faruk amesema, sisi ile imetuleta kwa hii kiwanja ni maneno matatu. Ya kwanza, tunataka kama serikali kuonyesha watu wetu umuhimu ya elimu, umuhimu ya masomo, umuhimu ya kuhifadhi kitu inaitwa knowledge, ili tuweze kuendelea kama Kenya ingine. Tumekuwa na wenzetu kutoka Makueni, kutoka Western, kutoka Nyanza, na wameona hapa hakuna shamba ya kupalilia. Zamani tulikuwa na mifugo, hakuna. Sasa ile mifugo peke yake imebaki ni hao watoto lazima wasome, na ndio imetuleta hapa. Lazima tumshukuru gavana wetu, Gavana Guyo, yeye ndio ametualika hapa na ametembea na sisi wale wanasiasa kutoka Marsabit, na tumetembea na yeye, na tumetembea na yeye vizuri, ametushika mkono. Na wakati ametuambia leo tuwe Garbatula na Kina, tukaitikia na tukasema tutatembea pamoja. Leo bahati ile mko naye, serikali yote imekuja hapa, bila rais na deputy peke yao ndio hawako, lakini serikali iko hapa vile munaona. Isano akkasii gammachuun qabdani? Hin gammaddani? Warri dhiiraa harki hin dha'u. Garsaa fusulee guyyaa cufan hin gaafadhu. Mee warra harki warri dhiiraa mee harka naa dhaana. Adoon arguu jiru. Warri uwwaatiin hin gaafadhu. Warri uwwaa harki hin dhaana. Ijoolleen leen jedhuun akkasiifu warri dhiiraa yoo sheree dhufu beeselleen baasitani ammoo harka namaa dhaana. Dhadhageetaniyyoo. Qoonqoo saafuu dhufteedha. Dubbiin lammeessoo, nyinyi kama wazee ya jamii ya Isiolo, Waborana, Sakuye, Gabra, Kona tribe, kila mtu Tulisema kwa kauli moja, Tubi Mohamed Tubi ndio atakuwa candidate ambaye ataingia pale baba yake alitoka, sio? Nauliza wazee, akaswali galtali wani tammat walitokina maleyu. Kwa hivyo ikifika tarehe 26, waume kwa wanawake, lazima tutoke tupigie hiyo kijana kura, tupeleke yeye bunge. Oraniwani nedu wanga mijesu adai timbarbadan jedhan. Oja sila guyyaa nami sun du'i kan isirreessin ka jaarsi buufate gurbaa sun nuu siyaasa kennitanii ka isa representu.
Wangapi wanataka heshima? Wangapi wanataka heshima waheshimiwe? Mkono juu. Si yote tunataka tuheshimiwe? Iko mtu anataka kudharauliwa? Sisi kama jamii ya wafugaji, tangu nchi yetu ilipata uhuru, si mnajua rais ngapi imepitia? Ni miaka ngapi? Zaidi ya miaka 60, si ndio? Heshima ile tumepata kwa serikali ya sasa, hakuna serikali ambayo ilitutendea na mnajionea. Kwa hivyo nyinyi, heshima ule mtu anawaheshimu ndio ule mtu anawadhamini. Ndio leo tuko hapa. Kama ingekuwa kwa desturi yetu, kama ingekuwa desturi yetu, kama wazee wameongea, wameamua, tumechukua ahadi, hii kijana leo kwa unopposed, angeangojea tu kuapishwa, lakini kwa vile dunia imekuwa mengi, tunawauliza huyu kijana Tubi Mohamed Tubi. Unajua sisi ni Waislamu, acha niambie, wakati baba yake alichaguliwa, kila mmoja wetu tulikuwa tunamtaraji atamaliza muhula wake, si ndio? Tunasema kule na Mungu alipoleta, Mungu ndio anaamua pale tunaenda. Kama yake ataamua. Mimi ni mzee yao katika bunge, wale mnanijua, naitwa Aleke, nimesomea hapa Garbatula GT kina ilikuwa tauni yetu, kwa hivyo nawajua, hata lugha nilikuwa najua sana, sasa imepotea kidogo kidogo, lakini wacha niambie, ahadi ni deni, msizungushwe, msieleze uongo. Kura ni kwa haya, nataka kila mmoja aseme kura ni kwa haya, mkono juu, kura kwa hiyo ni ahadi, hiyo ni ahadi.
Tubi Mohamed Tubi. Tubi Mohamed Tubi.
Kuja tunarudi hapa. Ya pili, hii serikali ya sasa inaongozwa na mheshimiwa mtu anaitwa William Samoei Ruto, kijana mfugaji. Leo ukituona tuko hapa, sisi yote tunamfanyia serikali yake kazi. Wangapi wa kusema tuta William Ruto? Haya, mkono juu pale juu, tuta William Ruto, tuta William tuta. Na chama ni gani? Chama ni gani? Tarehe 26 hesabu mwisho kabisa ni hesabu. Haya, tunapiga kura. Kila mtu awe tayari kupiga mkono kalamu yenu. Haya, muwe tayari, tunapiga kura, tunapiga kura tarehe 26. Haya, Tubi Mohamed, Tubi Mohamed. 1, 2, 3, pinda. Asanteni sana. Huyu Kaina.